E bwana mtazamaji wa STL Media Tanzania, mambo vipi? E bwana, hii hapa ni A-Town na leo kama unavyotuona hapa nimekutana na msanii wa Bongo Flava, wanamuita Dushy Boy. Dushy Boy, mambo vipi?
Sasa kwaje?
Uko poa?
Poa poa.
E bwana, hilo jina kwanza, yani mpaka kwanza nimekosea kulitamka. Dushy Boy, si ndio?
Dushy Boy, uko sahihi kabisa.
Ni jina ambalo umepewa na wazazi wako ama ni jina la usanii?
Hapana. Ile ni jina langu la usanii, tuiweke hivyo.
Ningependa pia kujua kwamba Dushy Boy linamaanisha nini?
Well, Dushi ni neno la kigeni actually, ambao maana yake kwa watu wenye asili ya Caribbean ni good vibes au good times.
Sasa okay, kwa nini yani ulipendekeza kujiita hivyo?
Yani, yeah. Kwa sababu mimi all the time nina good vibes.
Okay.
Yeah, kwa hiyo I think ni jina ambalo limenikaa vizuri sana.
Okay, wewe huwa unaimba nyimbo za aina yote, si ndio?
Yeah, nafanya nyimbo nyingi lakini kwa saizi nimebase sana kwenye hip hop na afro.
Okay.
Yeah.
Nimeona bwana umetoa ngoma yako mpya ambayo umemshirikisha Fido.
Yeah.
E bwana, imeenda.
Yeah, imetembea sana.
Imeenda. Una kitu gani cha kuambia mashabiki kwa sababu ina mapokeo makubwa sana? Nafikiri ina siku tatu, sasa hivi ina siku tatu, lakini mpaka sasa ina 1.1K, si ndio?
Yeah, ina siku tatu. Yeah.
Una kitu gani cha kuambia wa mashabiki au watazamaji wako ambao wanakufuatilia?
Ni kwamba kazi nzuri zinafanyika na zinakuja zaidi, kwa sababu hiyo ni moja ambayo nimefanya na Bro Fido, na soon nategemea kufanya kazi na wasanii wengine kwa ukubwa zaidi.
Okay.
So it's a privilege kwangu na ni kitu kizuri sana kuwatengenezea mashabiki yangu ile platform ya kwamba kumbe Dushi anaweza akatoa kazi nzuri kama hizi hapa, kwa sababu kila mtu ambaye ameangalia ile video ya Balance ameshtushwa kwamba okay, kumbe Dushi anaweza akafanya kitu kama hichi.
Yeah, anaweza kufanya kitu kama hichi.
Yeah, so
Okay. Na unajua kwenye changamoto, yani kwenye maisha lazima kuna kuwa na changamoto. Wewe ni changamoto gani haswa ambayo ushai kuipitia kama mwanamuziki?
changamoto kubwa ambayo nimepitia ni kugundua kwamba watu wengi sana ni fake kwenye hii industry.
Okay.
Yani kuna mtu ambaye ulikuwa unamexpect awe hivi, lakini ukishapita karibia na 18 zake basi unajua kwamba okay, kumbe huyu mtu sio kama nilivyokuwa namexpect, nilivyokuwa namuona.
Huyu mtu sio.
So ile kitu inakupa hasira kwamba kumbe I need to go 10 times harder ili kufika sehemu ambayo nahitaji.
Okay, kwa ujumla yani kwenye swala la muziki kwa wewe ambavyo umepitia ni kwamba yani sio kila ambaye anaona kazi yako anaisapoti kutoka moyoni. Yani wengi wao huwa wanafeki, si ndio?
Yeah, true. Sio tu support, lakini pia hata position ambazo wao wako. Unajua kuna watu unaweza ukaona ni wakubwa sana, lakini kumbe it's either wako pale kwa sababu ya kuwanyonya watu fulani au kwa sababu ya maneno yao tu kwamba kuwaaminisha watu wao ni kitu fulani, lakini kumbe ndio sense hiyo.
Okay, kwako wewe Dushy Boy, ni kwa namna gani ambavyo unaweza kuizungumzia industry ya muziki kwa hapa Arusha?
Ni industry ambayo inakuwa. Kwanza niwapongeze sana wasanii ambao wanazidi kupambana kila siku, na wote including producers, watu ambao wana own record labels, kwa maana muziki wa Arusha at certain time ulikuwa umezima kabisa, lakini kwa sasa hivi tunaona Fido anapambana, tunaona kina Lodize, tunaona kina Dushi. So I think ni mfano mzuri sana kuonyesha kwamba hata Arusha kuna sehemu fulani tunaweza tukafika kwenye ramani ambayo watu walikuwa hawajaitegemea.
Okay, means kwamba na wewe una records, si ndio?
Yeah, kabisa.
Okay. Sasa wewe ni mwanamuziki, si ndio?
Yeah.
Umeamua kufungua records kwa ukiwa unamaanisha kwamba wewe utakuwa unawasaidia wasanii wengine au kwa namna moja ama nyingine wewe utakuwa unajipatia pia kipato kwa sababu wewe unazunguka unajua na wasanii wengi. Means kwamba umeamua kufanya hivyo ili uweze kujiongezea kipato pia kupitia hiyo record, si ndio?
Yeah, aim kubwa sio kipato sana, kwa sababu record inaitwa Sikia Records kwanza, ambayo ina studio lakini pia ina own wasanii. Lakini kwenye upande wa ku own wasanii, sisi hatudeal na wasanii wote.
Okay.
Kuna baadhi ya wasanii ambao wako chini ya Sikia Records. Lakini kwa upande wa studio, aim ya kufungua ile studio ni kuhakikisha kwamba okay, Arusha tunahitaji kazi nyingi kwenye market. Lakini kwa studio ambazo zilikuwepo Arusha before hazitoshi kutengeneza ile flood ya kazi
Okay. Kwa maana kwamba wewe lengo lako haswa sio kwamba kwa ajili ya biashara, ni kwa ajili ya kuinua watu wenye vipaji mbalimbali kama hivyo, vitu kama hivyo.
kabisa. Yeah. Sababu Arusha watu wengi sana wanarekodi kwenye studio ambazo ziko ghetto ndani. Kwa hiyo kazi sawa zitatoka, lakini vipi zikifika redioni zinaweza zikakaa sehemu moja na nyimbo ambazo zimeproduciwa na Stukiz?
Okay.
Hapana, kwa sababu ya quality. So I think ndo aim kubwa ya Sikia Records kwamba tufikishe mziki mingi yenye quality.
Okay.
Yeah.
Na bwana, kwa Arusha inasemekana kwamba wasanii wengi wanatumia madawa kulevya ili kuweza, yani mtu kuwa na ile confidence Yaani wasanii wengi wanasemekana kwamba wanatumia madawa kulevya. Ni sawa?
Sema siwezi kusema kwamba madawa ya kulevya ndio yanayompa mtu confidence. Naweza nikasema ni tabia au ni mazoea ya mtu ambaye amekuwa nayo kuanzia zamani. Hasa kwa mfano kwenye masuala ya ulevi, let's say. Ulevi sio kwamba ndo kitu kinachomfanya mtu eti kwamba akifika stage hawezi akaperform zaidi ya mwingine, not really. Ila ni tabia ambayo watu wanakuwa nayo baada ya kupitia changamoto nyingi sana kwenye maisha yao. Sababu wasanii
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba watu ambao wanapitia kwenye changamoto nyingi ndo wanaamua kutumia hivyo vitu?
yeah, kwa maana wanaamini kwamba inaweza kidogo ikatuliza baadhi ya mawazo ambayo kichwani kwake.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Arusha ndo watu yani wamepitia sana, yani tuseme maisha magumu au vitu vingi, ndo maana huwa wanatumia hivyo vitu?
Sasa hivi tukuongelee kwa upande wa wasanii, sawa? Hauwezi ukafananisha wasanii ambao wako Arusha na wasanii ambao wako Dar. Arusha show zenyewe zinazofanyika ni chache sana kumfanya msanii aweze akaishi, kwa sababu wasanii wengi kwa sasa hivi Arusha wanategemea at least hela za show ili aweze akavimba mtaani, umeona?
Okay.
Sasa imagine hizo show zinazokuja na yeye hazipati, ataishije huyo mtu? Umeona hicho kitu? Kwa hiyo yani akienda akapata kitu kidogo ikawa maisha yake kwamba all the time yuko hivyo, anaamini kwamba nitakaa sawa, lakini mimi sikubaliani sana na hicho kitu ambacho most of them wanakifanya.
Hatari. Lakini asilimia kubwa kwa ambavyo unaona wengi wao huwa wanatumia vitu kama hivyo.
Yeah, nakutana nao.
Wewe hutumii
Hapana, sina interest sana.
kabisa.
Yeah.
Bwana, sasa watazamaji wanatamani kujua kwamba ni kitu gani hasa au mashabiki zako wategemea ambacho umekiandaa, wakitegemea kutoka kwako. Kutokana na kwamba sasa hivi umeachia platform yako, lakini pia inaendelea kufanya vizuri sana, ukiingia hata mtandaoni unaiona inafanya vizuri sana. Sasa ni kitu gani watazamaji wategemee kutoka kwako ambacho umewaandalia?
Kikubwa kutoka kwangu ni kwamba Dushi siku zote mimi napenda kuachia kazi, na tarehe 10 mwezi wa 10 mwezi huu kuna mixtape itaachiliwa ina nyimbo 22, na katika hizo nyimbo 22 collaboration ambazo zimetokea hapa Arusha ni kama 14 na zingine kama 5 zikiwa zimetokea Dar es Salaam. So it's a big project, big shout out kwa Fido Vato, nyimbo yake iko pale vile, na mimi pia Chino Kid, Brian Simba, Elisha James na wengine wengi sana.
Oh yeah. No, bwana hongera sana.
So watu wakae tu mkao. Yeah.
Wakae mkao wa kula.
Kabisa.
Sasa ni jambo gani tukiwa tunaendelea pale kumaliza, ni jambo gani unaweza kuambia vijana ambao wana hustle kwa upande wa muziki lakini wanaona kama yani ni kitu kigumu, ni jambo gani ambalo unaweza kuwaachia sasa hivi?
Yeah. Mi kikubwa nachoweza kuambia kwamba mziki sio kitu rahisi, na kama ni kitu ambacho anakifanya kutoka moyoni, basi ajue kwamba kinaweza ikamchukua muda fulani yeye kufikia yale malengo ambayo ameweka kichwani, kwa sababu hii sio ile industry kwamba unafanya leo unaweka leo milioni 1 kesho unakuwa umetengeneza milioni 5. Hapana. Kwa hiyo ni it's a waiting game wanasema. Kwa hiyo wasikate tamaa, waendelee tu kukanyaga gasi.
Bwana, kabla hatujaanza hii interview kuna msemo bwana umenipatia, niseme ni kauli. Tulikuwa tunazungumza hapa na pale, ukaniambia wewe haujawahi kujaribu, wewe huwa unafanya.
Yeah. Kabisa.
Sasa natamani uwaambie wasanii ambao sasa hivi wanajaribu kufanya muziki.
Na yani kikubwa ni kwamba hamna mtu ambaye ana muda wa kujaribu tena. Wewe ukiona bado unajaribu, it means kwamba bado hujaamini kama unaweza ukafikia level fulani. Lakini ukichukulia ile situation ya kufanya, wengi wanaofanya hiyo inakuwaga the last option. Imagine usipofanya, let's say unakufa. Umeona? Hiyo ndio level ambayo mtu anatakiwa afikie ili aweze akaiweka ile kitu moyoni. Yeah.
Asante sana. Bwana mtazamaji, hapa leo nilikuwa na Dushy Boy. Naamini umemsikiliza, hata kwa wewe msanii ambaye ndo unaanza, kuna mawili matatu ambayo umeweza kuyasikia. Lakini pia endelea kusubscribe STL Media Tanzania ili uwe unapata habari motomoto kutoka hapa na kuona wasanii mbalimbali. Utajifunza kutoka kwa wasanii mbalimbali ambao tunakutana nao mara nyingi. Asante kwa kuitazama STL Media Tanzania.